Tumsifu Yesu Kristu. The Servant Media inakuletea masomo ya kila siku na mimi msomaji wako Patricia Audatus Singu. Iwapo hujasubscribe, karibu subscribe ili uwe wa kwanza kupata masomo haya. Alhamisi ya tarehe 15 mwezi wa 7 2021, juma la 15 la mwaka wa Kanisa. Somo la kwanza linatoka Kutoka sura ya 3 aya 13 mpaka ya 20. Musa alimwambia Mungu, tazama, nitakapofika kwa wana wa Israeli na kuwaambia Mungu wa baba zenu amenituma kwenu, nao wakaniuliza jina lake ni nani, niwaambie nini? Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko. Akasema, ndivyo utakavyowaambia wana wa Israeli, mimi niko amenituma kwenu. Tena Mungu akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli maneno haya, Bwana Mungu wa baba zenu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo amenituma kwenu. Hili ndilo jina langu hata milele, nalo ni kumbukumbu langu hata vizazi vyote. Enenda ukawakusanye wazee wa Israeli pamoja, ukawaambie, Bwana Mungu wa baba zenu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo amenitokea akaniambia, hakika nimewajilieni, tena nimeyaona mnayoyatenda huko Misri. Nami nimesema, nitawapandisha kutoka katika mateso ya Misri na kuwaingiza katika nchi ya Mkanaani na Muhiti na Mwamori na Mperizi na Muhivi na Myebusi, nchi ijayo maziwa na asali. Nao watakusikia sauti yako, nawe utakwenda wewe na wazee wa Israeli kwa mfalme wa Misri na kumwambia, Bwana Mungu wa Waebrania amekutana nasi, basi sasa twakuomba tupe ruhusa twende mwendo wa siku 3 jangwani, ili tumtolee dhabihu Bwana Mungu wetu. Nami najua ya kuwa huyo mfalme wa Misri hatawapa ruhusa mwende zenu, la hata kwa mkono wa nguvu. Nami nitaunyoosha mkono wangu na kuipiga Misri kwa ajabu zangu zote nitakazofanya kati yake, kisha baadaye atawapa ruhusa kwenda. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati, kiitikio: Bwana analikumbuka agano lake milele. Aleluya, mshukuruni Bwana, liteni jina lake, wajulisheni watu matendo yake. Zikumbukeni ajabu zake alizozifanya, miujiza yake na hukumu za kinywa chake. Kiitikio: Bwana analikumbuka agano lake milele. Analikumbuka agano lake milele, neno lile aliloviamuru vizazi elfu, agano alilofanya na Ibrahimu na uwapo wake kwa Isaka. Kiitikio: Bwana analikumbuka agano lake milele. Akawajalia watu wake wazae sana, akawafanya kuwa hodari kuliko watesi wao, akawageuza moyo wawachukie watu wake, akawatendea hila watumishi wake. Kiitikio: Bwana analikumbuka agano lake milele. Akamtuma Musa mtumishi wake na Haruni ambaye amemchagua, akaweka mambo ya ishara zake kati yao na miujiza katika nchi ya Hamu. Kiitikio: Bwana analikumbuka agano lake milele. Injili inatoka Mathayo sura ya 11 aya 28 mpaka ya 30. Yesu aliwaambia makutano, Njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu, kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Injili ya Bwana. Mtakatifu Bonaventure, askofu na mwalimu wa Kanisa, utuombee.
The Servant Media inakutakia siku njema na Mungu akubariki.